Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho nadhani utakuwa unakumbuka siku ya jana bwana, moja kati ya watu ambao au tunaweza kusema kwamba hii ni crew mpya kabisa ambayo imekuwa formed kwa ajili ya kusapoti zaidi kazi za msanii Harmonize Konde Boy. Hawa bwana ni mashabiki kindakindaki ambao tumekuwa tukiwafuatilia individually kupitia social media page zao kama vile Instagram. Tumewaona wakiwa wanazungumza vitu vingi sana kumuhusu Harmonize in a very positive way. Yaani wamekuwa wakimsifia Harmonize anavyofanya kazi, mafanikio, moves ambazo anazozifanya na the way ambavyo Harmonize anavyoshambuliwa na wasanii wengine hususani kutoka upande wa WCB kwenye baadhi ya vitu ambavyo yeye anavifanya. Sasa issue ambayo imehappen bwana ni kwamba hapa tunamzungumzia Abikubanga, Ostaz Juma na Musoma pamoja na Mr Pimbi. Hawa bwana ni watu ambao kiukweli wameonyesha jinsi gani ambavyo wanavyomsupport Harmonize. Mr Pimbi alianza kumsupport Rayvanny, lakini at the end of the day tukamuona huyu ni comedian maarufu by the way. Amekuwa maarufu kwa muda mrefu tu, lakini hivi karibuni ndani ya miaka sasa hivi ni muda mrefu tunaweza kusema hivyo, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava. Na Mr Pimbi yeye akaamua kumsupport, alianza kumsupport Rayvanny, lakini sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda kuna vitu fulani hivi vilikuwa vinatokea ambavyo kidogo vilikuwa nadhani vilikuwa vinamwangusha kwa namna moja au nyingine. Mr Pimbi akaamua kugravitate kwenda upande wa Harmonize kwa sababu Harmonize anaonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko solid na akifanya maamuzi amefanya. Bwana Rayvanny yeye bwana bado yuko chini ya mwamvuli wa Diamond. Yaani kivyovyote vile Rayvanny bado anaonekana yuko chini ya mwamvuli wa Diamond. Yani hamchallenge Diamond hata kidogo. Umeona bwana? Yaani Rayvanny hapeleki mashambulizi yoyote yale kimziki kwa Diamond Platnumz. Tofauti na Harmonize. Harmonize anampa challenge kubwa sana Diamond Platnumz. Lakini yeye Rayvanny yuko very soft kwa Diamond. Yaani ni mtu ambaye yuko karibu na Diamond, wanapiga story, wanafanya collab na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize hayuko karibu hivyo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameonekana Harmonize ndiye challenge kubwa sana kwa Diamond na watu wengi sana wameanza kuondoka au kuelekea upande wa Harmonize kwa ajili ya kutokana na challenge ambazo anampatia Diamond Platnumz. Sasa issue ambayo tumenotice bwana ni kwamba tumeshuhudia kuona kwamba hawa jamaa Mr Pimbi pamoja na OSTAZ Juma, mtu ambaye tunafahamu OSTAZ Juma alikuwa ni meneja wa wasanii wa muda mrefu sana kwa miaka iliyopita mpaka kuanzia mwaka 2012 kuendelea, tokea mwaka 2009 by the way, OSTAZ Juma alikuwa ni mmoja kati ya mameneja wakubwa sana wa wasanii wengi, hususan wale makomedian wale wakina Shalo Millionaire na wengine kibao, wote walikuwa wako chini yake yeye. Umeona? Sasa hivi hapa amerudi akiwa kama pia ni moja kati ya wasemaji wakubwa sana wa mitandao ya kijamii, ma celebrity ambao wana trend huko mitandaoni, na yeye pia amekuwa ni shabiki mkubwa tu wa Harmonize. The same thing applies kwa upande wa Abikubanga, na yeye naye pia ni mdau mzuri tu wa Harmonize, ni mdau wa mziki, na Abikubanga yeye amekuwa akimkosoa na kumsifia vile vile at the same time. Yani Abikubanga ndio mtu pekee kati ya hawa jamaa ambao waga wanathubutu hata kumkosoa Harmonize pale wanapoona kwamba Harmonize anateleza, na anamsifia pale ambapo anaona kwamba Harmonize anapatia. Kwa mara nyingi anaona vitu vingi sana anavyovipatia, uwaga Abikubanga anaviexpose kwamba bwana hapa Harmonize ametisha sana kwenye hili na hili, na pale anapoteleza pia uwaga anasema. So hiyo pia imemfanya awe mmoja kati ya wadau unique sana wa mziki wa Harmonize. So tukirudi kwenye point ni kwamba wajamaa watatu wameamua kujikusanya na kufanya press conference kuzungumzia na kujibu maswali mengi yanayomhusu Harmonize kutoka kwa mashabiki na waandishi wa habari, hususan kuhusiana na tukio kubwa ambalo Harmonize alilifanya la kurelease album ya ambayo alidedicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, the MS the album. Lakini pia vile vile wamezungumza kuhusiana na changamoto ambazo Harmonize anazipitia, hususan issue ya Diamond kumtaja Harmonize katika show zake, kitu ambacho kilikuwa kimeonekana kabisa kwamba kimeonyesha kumkera. Ni jambo ambalo limeonyesha kumkera sana Harmonize pale ambapo Diamond Platnumz bwana alivyokuwa akimtaja Harmonize katika show zake. Yaani Diamond kila anapofanya show akiwa na perform lazima atagusia issue ya kwamba nimemtoa Harmonize. Kila show ambayo Diamond anaifanya, kila nafasi ambayo anafanya anapata, au deal ambalo Diamond analipata, Lazima atasema hivyo, kitu ambacho kimeonekana sasa kwa Harmonize kimeanza kumboa kwamba kila siku mshikaji anazungumzia issue hiyo hiyo. Sasa hawa jamaa bwana wameliweka wazi hilo swala wakiwa wanadai kwamba sababu ya Harmonize kutajwa tajwa na Diamond pale anapopataga madili pamoja na show ni kwa sababu anatumia jina la Harmonize ili kuendesha content zake. Yaani ili show za Diamond zitrend, zizungumziwe mitandaoni, anamtaja Harmonize. Ili dili ambalo anaenda kusaini, kama kwa mfano alipata dili Serengeti Lite hivi karibuni, ili ile dili litrend, lizungumziwe mitandaoni, ile event izungumziwe, lazima atamtaja Harmonize. So Diamond, hawa jamaa watatu Pimbi, Ostaz Juma na Abikubanga wamejikusanya, wamezungumzia zaidi kiundani kuhusiana na swala hilo kwamba Diamond anamtumia Harmonize kwa ajili ya kutrendisha content zake. Yaani anamtumia Harmonize ili mambo yake yaweze kwenda. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho tumenotice na hilo ndo jambo ambalo limejitokeza huko mitandaoni na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend to the maximum. Yaani ukipita mitandaoni bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana. Kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Ostaz Juma amezungumza kwa ukali tu kwamba Diamond anafanya hivyo ili aweze kutrend. Kwa hiyo hapa kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hili.
Nani?
Kuna page hapa wameandika kuhusiana na hiyo issue akiwa anasema kwamba Harmonize anatumika, yani jina la Harmonize linatumika na Diamond kwa ajili ya kuendesha content zake. Mdau wa mziki wa Bongo Flava Ostaz Juma akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari amesema kitendo cha msanii Diamond kwenda kwenye kulitaja jina la Harmonize katika show zake moja kwa moja inaonyesha ni kwamba anataka uaga analitumia jina hilo la Harmonize ili kutrendisha content zake. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma, na ni jambo ambalo linaonyesha kwamba limempa ghadhabu kweli kweli, limempa ghadhabu sana Ostaz Juma. Umeona bwana?
Anajua sasa hivi ni msanii mkubwa, kwa akimtaja atapata sifa kupitia Harmonize. Mimi nimemtoa Harmonize, mimi nimemtoa Rayvanny.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa na Ostaz Juma na Musoma. Ni jambo ambalo limeonyesha kwamba limemkera sana kitendo cha Diamond kwenda kwenye majukwaa au kwenye show zake kumtaja Harmonize kwa ajili ya kutengeneza content au kuhakikisha kwamba jambo lake linakwenda kiurahisi zaidi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hapa kuna wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana mna wivu nyie, na bado hamjasema. Kwa mtu anasema bwana mmekosa kazi ya kufanya aisee. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana mataira yameungana. Kwa mtu anasema dai bwana hawa jamani wajinga. Kwa mtu anasema bwana siku hizi kweli aisee habari zimekwisha, mnawazungumzia hawa jamaa. Kwa mtu anasema bwana hamumwezi Diamond kiukweli, nyinyi unganeni hata mia. Kwa mtu anasema da bwana hamna jambo lolote la kuzungumza zaidi ya ujinga. Okay, mmeongelea ujinga tu. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.